Dinner with my man on a G5 is my idea of a
Namanga. Graphically tuko TZ.
Independent bitches only.
Masai, hiyo nini hiyo?
Nyama.
Nyama. Hivyo ndo mnakula nyama Kimasai?
Hakuna nyama Kimasai.
Unakata na kisu hivyo? Kwa karibu na mdomo.
Eh.
Ehe. Hadsman. Hadsman tushamada. Ati ulinunua pesa ngapi?
Shilingi 50.
This was the most challenging, the most uncomfortable night of our life. If you haven't watched our previous vlog on our road trip to Namanga, you need to go back and watch so that you can connect with this one. After our car broke down, we had to seek refuge at this remote town. The town is poorly lit, as you can see. There's total darkness, there's no electricity, but we had to adapt. Ladies and gentlemen, welcome to Ngatatai town. And this here is Iseris Bar. The bar is made of iron sheet and is the first structure that we came into contact with to seek shelter as we figure out on how the night is going to be. Our stomach were empty, and despite that, still the guys had a lot of energy. The guys was happy, the guys were energized, and it was all vibes and inshallah. At this point, we had forgotten all our troubles and we felt at home. Us being in a Maasai land, in a Maasai community, in a remote Maasai village, we could only think of meat. And in this case, we managed to link up with a local Maasai man who prepared a big plate of wet fried delicious goat meat for us. It was so delicious that we had to order for another plate again, and it was going for $0.8. This was an impromptu request, being a night, and he was our only hope during that particular night. All this courtesy of the lady who was serving us at this bar. They were so welcoming and everyone was happy, everyone was all smiles, it was jovial, and even the locals started joining us just to have a fun with us. And again, we had to share the little that we had.
Weka kidogo. Weka kidogo pale. Ongeza kidogo.
Haya, tupige hapa na Ero. Oya.
Weka kidogo.
Ero, ndio hii kamera, ndio hii kamera, ndio hii kamera. Huku tuko Umasaini huku hivi, alafu tuko na Ero hapa hivi. Ambia Wakenya kitu, ambia Wakenya kitu.
Haki ya Mungu.
Ehe.
Mimi naitwa Madawa.
Unaitwa Madawa. Hiyo jina Madawa inatoka wapi?
Nauza dawa huko pale kwa Kiambu.
Hiyo jina Madawa inatoka
Nauza dawa Kiambu. Nauza huko pale Wotero, Kino, na Wangige.
Kido?
Kiambu.
Very nice, very nice, very nice, very nice.
Mpaka Kiambu. Kiambu town.
Yeah, Kiambu.
Ala, Kiambu.
Unajua uko vizuri.
Bano, banana.
Bano.
Banana. Wekea tu hapo, weka kidogo tena.
Sawa, sawa. Ero nataka tu niongeze kidogo, niendelee kuongeza.
Ongezea. Ongezea kidogo bwana. Yaani.
Haya, sawa hapo hivyo.
Kabisa.
Safi kabisa. Haya, kazi safi kabisa.
Hata nana sasa yangu.
Sahara.
Sasa original.
Masai, hiyo nini hiyo?
Nyama.
Nyama. Hivyo ndo mnakula nyama Kimasai?
Hakuna nyama Kimasai.
Unakata na kisu hivyo? Kwa karibu na mdomo.
Eh.
Ehe.
Namna gani bwana?
Na acha tuone. Masai no, unajua kukata. Very nice, very nice. Hii kisu ni ya kukata tu nyama. Ni sharp sana.
Sasa.
Ni sharp hiyo. Hivyo ndo venye huwa mnafanya
Kabisa. Karibu mdomo.
Tumekuja Umasaini na kitu yenye hatujakunywa ni damu ya mbuzi.
Nasema nadunda hapo. Nadunda hapo. Kutoa damu.
Oh, huwa mnadunga hapo mnatoa damu.
Nadunga hapo. Na kisu.
Nimewaiona hiyo venye huwa mnadunga.
Hapo na kisu.
Oh, so mnadunga mbuzi kwa shingo.
Nadunga mbuzi nashunga hapo.
Ehe.
Alafu nakunywa ile hapo damu.
Hiyo damu hivyo hivyo. Isipikwe.
Na katikati hapo.
Ngoja.
Mnakunywa damu yenye haijapikwa?
Basi, hata ng'ombe.
Oh. Eh?
Hata ng'ombe.
Hadi ng'ombe.
Hata ng'ombe.
So mi sijawahi kunywa hiyo damu haijapikwa, but nimekunywa ile, nimekula ile yenye after imepikwa. So pia nyinyi mnapika? Oh.
Natengeneza mpaka supu.
Ehe. Ehe.
Sababu wakati kama hiyo ng'ombe kama iko mnono, napenda sana.
Ehe. Ehe. Mbona ng'ombe ikikuwa mnono?
Ba.
Mbona ikikuwa mnono?
Kama mnono, haki ya Mungu naenda huko mbele mlimani.
Ehe. Ngoja. So different ya damu ya ng'ombe yenye imekonda na ile iko mnono, different ni gani?
Basi ba
Tofauti ni gani?
alafu sababu hii ni ng'ombe, ng'ombe iko mnono sana.
Ehe. Ehe.
Mnono sana.
Ehe.
Hii na hapo.
Ehe.
Alafu kugonga hapo.
Ehe.
Kama nagonga kama mara simba. Alafu natengenezea hapo ile hapo ngozi na dunda hapo.
Mhm. Hiyo damu inasaidia nini?
Ngozi maji nasaidia kila mahali, damu, damu.
Na ehe. Aha.
Nasema hapo nasaidia hapo mwili yote.
Mwili yote.
Mwili yote.
Na hebu nikuulize. Wewe si ni Maasai? Wewe ni Morana ama warrior?
Hapa mimi ni zamani, mimi ni warriors.
Eh? Wewe ni warriors.
Mimi ni warriors.
Nikuulize swali. Umewahi ua mnyama ule mnyama hatari sana ni gani umewahi?
Ba. Kama hapana, hakuna kuwa kama simba.
Tukiwa hapa kwanza. Hakuna mtu mwenye anaweza kuja hapa rada. Inaweza kuwa tuko fiti ama
Ni ngapi?
Lakini usikini hapa tu karibu.
Herdsman.
Ah,
Eh?
Herdsman tushamada.
Ati ulinunua pesa ngapi?
Shilingi 50.
Ni shilingi 50,000.
Shilingi 50,000.
Ni shilingi 50,000.
50,000 hii. Hii ni 50,000.
Guess what? Guess what?
Shilingi.
Tikash.
Alituuliza tunakulia kama
Ati
Tikash.
tunakunyia kama tuna
ama tunaenda pembeni.
pembeni ni take out bana.
Ngoja, pembeni ni wapi?
Utakulia hapa ama
Take out.
utakulia hapa mtaenda pembeni.
Alisema hivyo.
Exact words ilikuwaje? Utakulia hapa mtaenda pembeni.
Pembeni bro ni wapi?
Hivyo ndo nimeulizwa.
Tukadhani ni base kama.
After setting a good foundation inside our stomach, basically, before drinking, you have to make sure that your stomach is full so that it's also healthy that way. Anyway, at this point, everyone was relaxed. It was time for drinks, and you can see the ladies were drinking wine. For us, the men, we had a bottle of whiskey, Herdsman there. Herdsman is a whiskey from, is it Tanzania or Uganda? But it was bought for 50,000 Tanzanian shillings. You can do the conversion. We also had Konyagi. Konyagi is actually a drink originating from Tanzania, and sometimes back it was one of the famous drinks in Kenya. Like, the drink was trending.
Muko tuko na wewe.
Iko clear bro?
Si muko ambia?
Na iko
Hivyo ama?
Lete hapa.
Basi, what do you have to say, manze?
Lete hapa nikiwa na mzee. Nikiwa na mzee. Ilete. Hebu tumulike.
Umeona?
Hebu tumulike.
Umekuwa mbigi.
Haya, cheki.
Amekuwa
Shikilia hapa juu. Shikilia hapa juu hivi. Ah, isongeze.
Cheki, haujaona picha zangu nikiwa mtoi, sio?
Ongea na Masai hapo hivyo.
Ah, sisi tuko hapa na mzee.
Nikiwa mtoi nilikuwa manze.
Mzee mwenyewe wa kijiji. Na tumefurahi sana. Rudisha tu, rudisha tu.
High school manze, nilikuwa mpiga mbaya.
Na tumefurahi sana.
Kwa hapa.
Tumeshukuru sana, tumetreatiwa vizuri. Wacha mzee aseme kitu, wacha mzee aseme kitu.
Utamchapa, hata ude mtamchapa kubari.
Wacha mzee aseme kitu.
Mzee, sema kitu mzee.
Haya. Waambie kitu moja kwa Kimasai. Waambie msemo moja ya Masai. Waambie moja.
Mbona tembea nayo rungu?
Mimi ni Masai original.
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 Haya.
Mara stori za ajabu.
Sisi tumeshukuru manze, tuko na jamaa hapa.
Sasa ni wewe venye
Jamaa hapa asikia.
labda Dero anaona wewe ni wife class.
Kubwa lakini.
Okay.
Huyu dem. Huyu dem ni mjanja sana. Yaani kitu moja mnafaa mjue.
Wewe ni mkora. Kwanza ni ati Roysambu.
Huyu dem mrembo.
Tegea tegea.
Red flag number 1, anaishi Roysambu.
Anaishi Roysambu.
Mimi ni Mbaluya lakini baba yangu amenunua.
Peke yake.
Tusikie. Baba yangu kwetu mali naenda nyumbani kwetu ni kwa Wakamba. Baba yangu amenunua huko kwa Wakamba. Sasa kwetu ni huko, lazima niende kuona mzee.
Remember guys, we had to order another plate of wet fried beef, not beef per se, but goat meat and ugali.
This time round we were so disappointed. Ugali was not enough, but at least it was something to hold us or to hold our stomach for the whole night.
Isemekane ni nani?
Fungua roho, fungua roho.
Guza huyo.
Fungua roho.
Ipande yetu, ipande yetu.
Nifungue roho, nifungue shida.
Tuambie unataka mgani?
Hapana wewe.
Fungue roho.
Afungue roho bana.
Roho ukipea Nairobian girl. Mnakwenda na character.
Usijali. Maasai.
Ndio hiyo.
Ati hii place inaitwa nga?
Yero.
Hii place inaitwa?
Najua madawa.
Inaitwa?
Madawa.
Hii place inaitwa Nga inaitwa Ngata?
Yes. Kama napigia simu Ngatatai.
Ngatatai. So ukikuja Ngatatai, make sure umekuja hapa Digital Butchery.
Upigia Digital Butchery. Ndio hiyo butchery ya madawa.
Ya madawa. Ya madawa.
Ndio hiyo hapo. Ndio hiyo.
Na hapa hivi tuko na mbuzi.
Ara ni mbuzi ndio.
Tunakula mbuzi hapa hivi.
Hii mbuzi ni yangu.
Ehe.
Hii mbuzi ni yangu.
Haya sawa.
Huyu nakata nyama.
Anakata nyama.
Mrefu.
Ero.
Kama nasema hapo.
Oh, unaitwa mrefu. Haya sawa.
Mrefu. Naona hapo. Mimi ni mkubwa.
Fine.
Mrefu.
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 Unaona unaitwa nani Maasai?
Kama napigia simu, kama napigia simu
Unaitwa? I'm fine, I'm fine.
Anaitwa Kinosia.
Unaitwa Kinuthia.
Kinosia.
Ngoja, unaitwa Kinuthia?
Anaitwa Kinosia.
We ngoja niambie jina lingine mzuri ya Maasai.
We, wapi soda yangu?
Ati?
We.
Kinosia.
Kinuthia.
We.
Kinosia.
Oh,
Hapo katika hapa.
Ehe. Ehe.
Yangu iko kule Soiki Alamayana.
Haina shida. Tutakuja kutembea huko kwote. Huko kwote tunakuja kutembea na tunataka mtuoneshe like venye maisha yenu hiyo maisha mzuri. Sisi tunataka hiyo maisha hiyo.
Pombe na sikunywa.
Na tunataka ile pombe ile traditional brew. Unaona? Traditional brew ndo tunataka.
Yes.
Yeah, hiyo ndo tunataka.
Tomorrow morning.
Tomorrow morning bado tuko hapa hivi, haina shida.
Toi.
Ehe.
Mimi naitwa Kinosia.
Sawa. Ehe.
Hii hapo area.
Ehe.
Saa hii sio area yangu.
Mhm.
Lakini mchana anataka kuwa area yangu.
Okay. Sawa sawa.
Sababu ni masaa ingine.
Ehe. Ehe.
Lakini mimi kuna area yangu.
Mhm.
Hata kama ni area ameingia.
Ehe.
Sio mbaya.
Mhm.
Lakini iko na area yangu akuingia Alamayana.
Haina shida. Unaona Maasai, tutakuja huku hivi tunarudi. Kesho bado tuko hapa na kesho tunataka kuingia huko ndani sasa hiyo area hiyo bas hizo.
Alamayana. Alamayana.
Bas kabisa kabisa.
Alamayana.
Hizo ya hiyo.
Ile yangu.
Ehe.
Nakunywa.
Ehe.
Watu nakunywa.
Tunafanya kila kitu. Tunakula choma, tunakunywa, tuna dance, tunataka ku dance, kila kitu.
Yes, yes.
Yeah.
Tomorrow.
Tunaweza enda kuwinda simba.
Hebu sikia.
Ngoja, tunaweza enda kuwinda simba.
Ile simba ni yetu.
Tunataka pia mimi nataka kwenda kuua simba.
Ile simba. Haki ya Mungu.
Eh?
Ile simba ni yetu.
Aje.
Sababu hapa ni town.
Eh. Eh, oh, hapa ni town.
Ile ya porini ni yetu.
Sasa ndo tunataka kuingia huko ndani, huko ndani huko.
Ni yangu. Rangia kwangu.
Huko.
Kwa Lamayana.
Aha. Haya, sawa.
This was the best guest house we could get at this particular area. The other ones were made of iron sheet and it was pretty cold, so we opted for these ones. They were going for like $4, that is 500 Kenya shillings, and they were pretty cool, yeah, for the night. Ladies and gentlemen, welcome to our room for the night. Now, I was so surprised that the beds were not made of wood. Actually, the beds were made of concrete. Yes, concrete. And this being a guest house somewhere in a remote village, you people, you understand why it's made of concrete and not the beds are not wooden, you know. Yes, have those thoughts, have those answers. Huh? The guest house actually comprises of single room and a single room but with a bathroom. So we have a single room without a bathroom. Then we have a single room which has a shower. In Kenya we call them bed sitter because they really look like a bed sitter. Then you will get a basin. In every room there is a basin, except for the ones which have a which have a shower inside. For these other ones, you'll be given a basin. Another surprising thing is the slippers. Yes, the slippers. You can see the red and blue slippers actually, and also the slippers are marked. Yeah, I believe, so that when you happen to sleep here tomorrow, you don't wake up and run away with their slippers. So that's why you are given the left and the right foot. They don't, the color don't resemble, but they are of the same size. Yes.
Hii place inaitwa Ngatatai.
Oh yeah, check.
Yeah, so guys, we are here at Ngatatai on our way to Namanga. Oh, cool. Yeah. So just one bed. Yeah, then there's a
Self-contained.
toilet, a washroom here. Yeah, so it's cool. Yeah, and also there's a shower. So you can take a shower. I don't know if you guys can see, but there's water here. So this is what you can get at Ngatatai, and it's pretty comfortable. Yeah.
The next morning, actually in the morning, we noticed that the area is actually surrounded by hills.
Good morning, good morning. Tuko wapi? Ngata?
It's called Ngaraitok. It is
Ngatatai ama Ngataitok?
It's Ngataitok, I think. It's in, this is Kajiado.
Kajiado.
Yes. And I think those are just some of the hills.
Umelala aje kwa hizo room zetu? Mbona vile zimekuwa poa? Usiseme hujalala.
Sijalala.
Hujalala na venye usingizi umekuwa tamu.
But nimelala, I've enjoyed myself.
Yeah, so guys, morning here from Ngatataini. So we managed to refuge here at this place, Digital Guest Annex.
What we could have, what we got, what was available.
Relationship in men should last.
I know. Yeah, hata hawai trust tena.
So siwezi. Siwezi waangusha mimi.
Acha pressure kijana.
Acha tuweke tusikie.
Kutangaza Wamasai huku.
Oh, sana shangaa.
Mike come in, Mike come in. What about y'all niggas? I don't give a fuck if I was late. Dinner with my man on a G5 is my idea of a update. Hot, hot one, hot, hot two. Big titties, big butt too. Fuck with them real niggas who don't tell niggas what they up to. Ring fingers with the rocket.
So guys, I'm here with Nicki Minaj.
Let it soak in like seasoning. And the bitches blow me. Lance Stephenson. Up in the sky.
Shigara, shigara, shigara.
Fuck in the air like the 4th of July. Bad bitches only. Real niggas only. Independent bitches only.
The next day was a Sunday, and this was our morning vibe, sunbasking, enjoying ourselves, just doing what we can do. Yeah, you can see the local children. I don't know, they were going to church or what.
Tumeanza hapa hivi morning praising. I don't know if you guys can see. Actually, you can see Mount Kilimanjaro from this point. Right now we are in Ngatataini, and on the very far end there's Mount Kilimanjaro. You see below those white clouds, yeah. There's Mount Kilimanjaro there.
Music was our morning escape, and currently we are dancing to Lingala. I don't know the name of the song, but the Bluetooth speaker really come in handy, and it was all vibes. Like, we were like, in fact, this was the best experience that we had at this particular place, and the locals were all smiles and they were happy. They were just looking like, oh, these people are crazy, but we were just doing us.
Ilikuwa a good bet, but nikakurudishia pesa.
Ah, ulifanya poa, ulifanya poa, ulifanya
Cup DM2 1995.
The morning vibes were pretty chilled, and we were relaxed. The guys were relaxed, nobody was in a hurry, and this being a Sunday, we were hoping we could fix our vehicle and proceed to our journey, then head back home. Yeah. So the good thing is that we had two vehicles, and at least it was an advantage to us. The song playing here was Nazizi.
Is it Nazizi or Lazizi? Oh, Nazizi is a musician. Shit, I thought it was Nazizi. And where did Nazizi go by the way? Or went? I don't. Okay, the song playing here was Lazizi. Lazizi by Sauti Sol. You guys can check it out. And we were dancing to that song, but due to copyright, I cannot play that song for long due to the Bluetooth speaker. In fact, but what can we do?
Wasichana, wasichana wengi wanapenda kuniita baby.
We decided to take a random walk in this small town since we arrived yesterday and it was at night and we couldn't familiarize ourselves with the area. Yeah, so this morning we decided let's take a walk, just check around. Then we ended up at this local pub, and it was morning, so we were just drinking soda and just trying to interact with people in this area, get to know them, introducing ourselves, and yeah, basically it was on a Sunday morning. What could we do? We tried to look for a mechanic to fix the vehicle, but patience was our only hope. Yeah. Oh, by the way, there are some beautiful Maasai crafts in this bar. Let me show you guys. You can see there was the previous one was a Maasai warrior. There's also a Maasai elder here, I believe so. Yeah, he kind of look old as much as it's a craft. Also another here, this is it a Maasai woman holding a calabash? Yeah, basically containing milk, maybe containing milk. The music was really slapping, but due to copyright I couldn't play. It pains me that I'm talking like I'm narrating like all this shit without the music, and I'm like, shit. Yeah. But anyway, yeah, you see that guy over there sitting on that particular stool. That is the one wearing a yellow jacket. Yes, that was the Maasai guy who prepared dinner for us yesterday night. And it was very delicious. We had to request for a second plate, and a plate was going for like $0.7. Yeah. So $0.7, that's basically like around 800 Kenya shillings. Over here, this is the other guest house I was talking about, whereby the houses are made of iron sheet, and we couldn't sleep here because it was pretty cold. So we had to opt for the other one, the digital guest house. Was it digital? No, but it was fine.
Fucking hate you, Sky.
Mawe ya maandamano buda. Hapa kuna maandamano. Hujasikia hiyo mambo?
Hii mawe, unajua, hii mawe ilikuwa ni mbao moja.
Ah.
Eh?
Lazima tupite mandao. Yo, Ngatatai Namanga.
Umefilm nini NZD huko maliko.
Graphically tuko TZ graphically,
Kwanza. Ah, shit, mazeni ndio huko.
Atoja?
geographically.
Hadi tunaona Mount Kilimanjaro, si ndio?
Lakini sasa tuko place inaitwa
Iko wapi Kilimanjaro?
Inawaka lakini sasa
Bedo ukisimama pale unaona Mount Kilimanjaro, simama hapo hivyo uone.
Ngatatai. Hata ukiangalia vizuri pale unaweza ona ndauo.
Hata unaweza kabisa eh.
Kuna ndauo pale, maeneo ni yao. Mambo ni kama hayo.
Umeiona?
Mambo ni ulai.
Ukisimama hapo unaona Mount Kilimanjaro eh.
Nimecheki.
Kwanza asubuhi nilikuwa naiona fit, cheki. Basi tungetafuta basi base kuna kivuli.
Cheki. Usitafute huko manze, tuteremke huko chini kiasi, unaona?
Tulie. Ona. Ona, tafuta kwanza base tuna kivuli. Tulie kidogo. Unajua bado dia amesimama tu hapo kwa jua. Nini? Tafuta mahali kuna kivuli. Haya.
Di. Come.
Sasa ini mko salama? Mnaenda kanisa ama mnaenda wapi?
Sawa? Sawa.
Unaona kanisa?
Toto, mambo?
Champion.
Mambo toto. Uko poa? Unaitwa nani? Unaitwa nani? Unaitwa nani? Angalia kamera.
Anaitwa Manu.
Unaitwa kama mimi? Manu. Ah, nimepata hapa namesake mazee. Manu. Man. Mash mash.
Manu.
Eh? Aya, sawa.
Bye. Yeah, man. Yeah, he's on the Longonot place. So adjacent to Longonot place. There's my own.
Si umesahau mambo yetu.
Bougie place. Super bougie. Yeah.
Wa?
Charge battery pack.
Yeah, haikuchajiwa.
Chunga, sifika. Hiyo ni hive manze, shit.
Look at this. All these are bees, bees. Right now.
Bees in the trap.
If we try to mess up right now, we are dead. Bees in the trap. Shit.
They say when you go to Rome, do what the Romans do. Millard here trying to be a local Maasai man. You can see the Maasai belt he's wearing. He has the Maasai rungu on his shoulder, and yeah, that was it basically. Just thinking about what can I do, something to imitate the Maasai or something. Maasai is one of the famous tribes in Kenya, and they are also, they attract tourists.
Maasai life.
Actually, majority of tourists just come to experience the Maasai culture.
When you go to the Rome, do what the Romans do. This is what the Romans do. Put their whatever here, have a stick, and put one leg like one of them.
Maasai mode.
Ngatataek is the location. We're just interacting with the Maasai people, the Maasai community basically. It's a good time. Tumekunywa Roro, that's the local brew. Gari ime break down. But it is what it is. We got this. Si ni wanaume. Heri tuisukume mpaka Nairobi, which is about 200 kilometers. So yeah, guys, peace out. Just stay put. Yeah.
So guys, we are in Ngatatai. Ngatatai ni Umasaini, and today we are heading to Namanga, Namanga border. For those who know Namanga, border ya Kenya na Tanzania. So tunaenda hadi hapo hivyo.
That is Namanga.
This is the way. And Maasai people by they are very cool people. Mazee wase wenye wanapenda amani, hakuna mapresha mingi mingi ama nini. Yeah. So huku Masaini tunataka bado tu kunywa kitu moja, damu ya mbuzi.
Nakuwa Simba.
Na kuwa simba. Tulikuwa tumeenda kuhunt for simba. Lakini hatukupata simba. But ni sawa anyway. Yeah.
It is what it is.
Yeah, nice views by the way. Huku hivi ukiangalia vegetation, nature, just bond with nature.
So this is the one of the biggest town around to on your way to this one of the biggest town on your way to Namanga, and this is where we've stopped.
Ngatatai. Namanga.
So yeah, guys, see you on the tripod. See you on the tripod, right? See you on the tripod. This.
Bahati, hebu nikuulize, hiyo belt za toka do ngapi?
Wasianze kutengeneza. Hiyo ndio.
Asi, hata nikwambie kitu moja.
Manze tuko hapa manze. Nimesahau hiyo jina inaitwaje? No, hiyo base ilikuwa ngumu. Hii jina ni ngumu mbaya.
Ngatatai.
Ngalata.
Ngatatai.
Manze, wa.
Ngatatai.
It's beautiful when you see another life growing inside another beautiful life. So this is nature. Trees depending on another tree. Yeah, basically there's a tree which is growing inside this tree. Wow, amazing.